Promover TV, a home of testimonies.
Ili uvijue kwenye ibada hii. Tulikuwa tukiendelea na maombi yetu ya toba. Lazima kuendelea kutubu. Katika mwili wa Kristo kuna giza nene kwa sasa. Kuna giza nene kwa sasa. Kiroho cha watu wengi kilikuwa hapa kimeporomoka chini. Kimeporomoka chini. Dhambi imechukua nafasi katika maisha yetu. Tunatamani kuzini, tunatamani kuiba, tunatamani kusema uongo, tunatamani kufanya chochote katika mwili wa Kristo ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuwa chonjo. Biblia inasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Na tumeshaingia tayari nyakati za mwisho. Tumeshaingia. Ila hatujafikia siku ya mwisho. Ila nyakati za mwisho tumeshaingia. Leo kuna kundi la watu wa Mungu wanaokwenda kushuhudia watu kuwaleta kanisani. Lakini pia kuna kundi la watu wa Mungu walioasi wanawatoa watu kanisani wanawapeleka nje. Umeelewa? Kuna vitu viwili. Kuna waliokengeuka, wamekaa kwenye wokovu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, miaka 10, hajaona matokeo aliyokuwa akiyataka binafsi. Amegeuka, ameanza kuwa kinyume na kile ambacho maandiko yanasema. So kuna kundi la ibilisi, na ibilisi amewapata wapi hao watu? Ndani ya kanisa lenyewe, ndani ya waumini wenyewe, wanaoshawishi watu kuacha wokovu kurudi nyuma. Lakini kuna kundi la Kristo linaloshawishi watu kutoka dhambini kuingia wapi? Uzimani. Rafiki yako ni nani? Unayeongea naye kila siku ni nani? Rafiki yako unayeongea naye kila siku ana mambo mawili makuu. Jambo la kwanza kukurudisha nyuma, jambo la pili kukupeleka mbele. Jambo la kwanza kumfanya uendelee kumwamini Kristo, jambo la pili kukufanya kutokumwamini Kristo. Na ndio maana katika maisha lazima uchague rafiki. Si kila mtu atakuwa rafiki yako. Haijalishi ana umbo gani, ana elimu gani, ana kazi gani, ana biashara gani. Sio kila mtu atakuwa rafiki yako. Lazima uchague rafiki yako ni nani. Hasa kwa mtu unayetamani kumwona Mungu hata kabla hujatoka duniani, lazima uchague atakayekuwa nani rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa lazima tuingie kwenye toba. Toba si tu kwamba tumetenda dhambi, tumefanya. Kuna toba za namna nyingi. Kwa mfano, unaweza kuona mwili wa Kristo haufanyi kama inavyotakikana. Kuna viongozi wa madhehebu, kuna viongozi wa dini. Sikiliza, Efeso ulikuwa ni mji wa Kikristo, na waliosababisha Efeso itekwe na Waislamu ni mabishop, maaskofu waliokuwa pale. Wao ndio walisababisha. Muda utoshi ningekwambia hiyo historia. Walisababisha nini na ikatokea wakapigwa na Waislamu. Na leo pale Efeso panaitwa Uturuki, wamejenga msikiti mkubwa sana. Sinaeleweka kidogo. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kuna wimbi kubwa la watu kurudi nyuma, watu kutoamini wanachokiamini kwa sababu ya ukata wa maisha, kwa sababu ya changamoto za maisha, wamegeukia dhambi. Sikiliza, kilichomleta Yesu duniani, ni kuhakikisha watu wanaacha dhambi. Ndicho kilichomleta Yesu. Yale mafundisho ambayo nayasikia leo, sijui ni kwa neema tu, sijui neema imekuja, sijui imekuja kufanya nini, kwa hiyo watu waendelee kuishi maisha ya dhambi, ni uongo. Takuonyesha maandiko. Biblia inasema wanadamu walitenda dhambi sana huko nyuma. Toka Malaki kuja kitabu cha Mathayo hapa, Mungu anasema alinyamaza miaka 400. Biblia inasema Mungu alinyamaza miaka mingapi? 400. Si 40. Miaka mingapi? 400. Kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Watu wakaishi maisha ya dhambi, maisha ya kumtukana Mungu, maisha ya kumkataa Mungu. Biblia inasema Mungu akawaacha. Kuna andiko hapa, acha nitafute. Miaka 400. Wacha tusome ile Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Wacha nianze mstari wa 18. Biblia inasema kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Si unaelewa hicho Kiswahili? Unaelewa hicho Kiswahili? Waipingao kweli kwa nini? Kwa hiyo unapofanya uovu kinyume chake unapinga nini? Kweli. Mstari wa 19, kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Wacha nianze upya. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Tulipokuwa tunasema unamjua Mungu, unaona hii ina kinachozungumzwa hapa? Unakiona kinachozungumzwa hapa? Kuna kitu unashika hapa. Anasema yani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mstari wa 21, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinenea kuwa mwenye hekima, wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Sikia, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele na milele. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya nini? Ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, si ndio? Tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, watapata nafsini mwao nini? Malipo ya upotevu yaliyo haki yao. Nipigie makofi neno la Bwana. Point yangu 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate nini? Akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu. Yaani una akili unaamua kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Nini umeona kwenye mistari? Kiufupi tunasema Mungu yupo. Yaani kwa mtu ambaye anajua huwezi ukasema sana Mungu yupo basi. Kama kuna mtu yeye amini Mungu yupo, mwache amini. Sababu kila mtu ana uchaguzi wake, si ndio? Ndio maana Mungu halazimishi watu kuja wapi? Kanisani. Sasa tunarudi kwenye dhambi. Biblia inasema walipotenda dhambi Adam na Hawa pale bustanini, kilichotokea walivunja amri. Kwa hiyo waliingia kwenye uasi, na walipoingia kwenye uasi Mungu akawatenga. Kanisa, tuko pamoja? Mungu akawaacha. Na baada ya kuwaacha, Biblia inasema waliingia kwenye tabu, waliingia kwenye misukosuko. Hapo mwanzo maandiko yanasema hapakuwa na magonjwa wakati dunia inaumbwa, hapakuwa na shida, hapakuwa na uchawi, hapakuwa na fitina, faraka, uzushi, hapakuwa na masengenyo. Dunia ilikuwa safi. Moyo wa Adamu na mkeo ulipochafuka, adui akapata nafasi. Dhambi ikaanzia hapo. Na kila aliyezaliwa ana dhambi ya asili. Unatuona hapa sisi sote, kila mtu akirudi kwenye tumbo la mama yake, na mama yake akarudi kwenye tumbo la mama yake, na mama yake akarudi kwenye tumbo la mama yake, tutajikuta wote tumefika kwa nani? Kwa Adamu na Hawa. Tunanielewa? Wote. Kwa sababu wakati anakula tunda sisi hatukuwepo, ila maandiko yanasema tulikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Adamu. Dhambi ikaingia, moyo wa Mungu ukahuzunika. Lakini maandiko yanasema Mungu alipohuzunika hakubakia kuhuzunika, akatengeneza njia mbadala. Maandiko yanasema Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya nini? Ya ulimwengu kuwepo. Kwa nini? Mungu aliona mbali, aliona kabla ya dhambi, akajua iko siku shetani ataasi, shetani atakuwa ni muasi, akamwandaa Kristo kabla. Sasa hilo ni somo jingine. Usiniulize eti sasa kama alijua kwa nini hakumzuia. Subiri tukifika, kwa sababu mimi ndo kiranja wako, nitamwambia Mungu huyu ana swali. Ama Mungu msikilize, huyu ana swali, alafu atakujibu. Unajua kuna maswali mengine hayana majibu, hata kwenye Biblia hayamo. Hata ukienda chuo cha Biblia hayako. Kama sasa mchungaji, si Mungu alijua kabisa shetani atatutesa, ehe. Shetani si atatusumbua, ehe. Kwa nini hakumuua? Sasa ukifika ukae karibu na mimi ili ukinyosha mkono nikuone, kwa sababu tutakuwa watu wengi sana. Mataifa yote tutakuwepo pale, mataifa yote tutakuwepo pale. Sasa kukuona na kwa sababu ni mweusi kama mimi ni shida. Kuja uonekane. Watakuwepo wazungu, watakuwepo wahindi, wa China. Kwa hiyo nyoshe mkono. Hafu Mungu nitamwambia Mungu, huyu hapa Alex anauliza swali. Eti kwani hukumuua shetani? Yeye atakwambia hamna shida, atakujibu. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe leo. Biblia inasema akatengeneza njia mbadala. Na Yesu alikuwepo. Sio kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu muda huo ndo alizaliwa. Yesu alikuwepo. Biblia inasema alikuwepo mbinguni. Alikuwepo. Maandiko yanasema alipotaka kuja alivua utukufu, enzi na mamlaka. Angekuja na nguvu ile, Mariamu asingembeba Kristo. Mariamu kilikuwa ni chombo cha kupitishia nani? Kumpitishia nani? Kristo.
Alipata neema, Biblia inasema alipata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Na ndio maana hatuombi Mariamu sisi, tunamuomba Yesu. Hatuombi nani? Mariamu. Heshima ya Mariamu ni kumbeba mkombozi. Alipomaliza kubeba mkombozi, hakuna sehemu nyingine Mariamu anazungumzwa kwenye Biblia. Hakuna. Tenda yake ikaishia wapi? Hapo. Kwa hiyo Yesu akaacha enzi, utukufu na mamlaka, akashuka kupitia tumbo la Mariamu. Kwa nini Yesu angeshuka kama Mungu? Kusudi la Mungu lisingetimia. Nisikilize. Yesu angeshuka kama Mungu, kusudi la Mungu la kutufia sisi lisingetimia, kwa sababu Yuda na maskari wake wasingeweza kumuua. Hakuna anayeweza kumuua Mungu, hayupo. Akashuka kwenye tumbo la Mariamu, akashuka, akazaliwa, akazaliwa kama mwanadamu. Nisikilize, mnanisikiliza kweli? Akashuka kama mwanadamu. Na pointi kubwa ya Yesu kuzaliwa sio kufanya biashara. Yesu hakuja kufanya biashara. Hii haikuwa vision ya Yesu. Yesu hakuja sijui kulima mpunga au kuuza mitumba. Vision ya Yesu, kusudi ya Yesu, alizaliwa ili atukomboe sisi kutoka kwenye miliki ya giza. Baada ya Adam na Hawa wazazi wetu wa kwanza kukosea, wakatuweka rehani kwa nani? Kwa Ibilisi. Tukawekwa kwa Ibilisi. Ndio maana kila mtu hapa ana chale. Kwani ulikuwa unamjua Mungu wewe? Mpaka leo unakuja kanisani na unaenda kupigwa chara. Kuna makabila ni special kwa uchawi, siwezi kuyataja. Wao kupumua mpaka amepigwa nyungu. Mheshimiwa wa awamu ile aliposema nyungu halali, sio, haikuwa nyungu ya COVID. Wengi walikuwa wanapiga nyungu ya kuondoa mikosi, kuondoa baraa, kuondoa nuksi. Hajaolewa, kapatia hapo nafasi nyungu. Kwa hiyo mchungaji akisema jamani nyungu, COVID, COVID, mchungaji, sio COVID. Kapatia hapo nafasi ya kuondoa baraa. Yesu akashuka akafa. Tuliwekwa rehani. Sasa kilichowekwa rehani ili kikombolewe lazima nini kitolewe? Acha kwanza kitu cha kawaida. Yani umechukua, mfano umechukua gari lako au umechukua nyumba yako umeiweka rehani. Alafu yule uliyemwekesha kuna kitu amekupa ili uende kukomboa ile nyumba yako. Nini unafanya? Unachukua alichokupa kile badala ya hiyo nyumba au gari, unakirudisha. Alafu ndipo unapewa kile kitu. Sasa kibibilia, kithiolojia wanasema alipotenda dhambi Adam na Hawa, tukachukuliwa sisi, tukawekwa rehani kwa nani? Kwa Ibilisi. Sasa ilitakiwa damu ya mtu mtakatifu ambaye hakuzaliwa na mtu, umesikia, ambaye mbegu zake sio za mwanaume wa kibinadamu, afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Yaani wewe ulitakiwa uzini leo, ufe leo. Yaani mimi ningezini leo pap, alafu nife leo. Wewe ungeiba, kwa sababu wewe uzini. Wewe ungeiba leo pap, ungekufa leo. Nani angebakia dunia? Nani angebakia? Sasa kilichofanyika ni hicho, ikabidi Yesu ajiweke rehani ili kututoa sisi rehani. Damu ya Yesu ile iliyomwagika msalabani ndio ilitukomboa kututoa kwa Ibilisi, kwenye mwenendo mbaya, kwenye tabia mbaya. Yale madeni aliyokuwa anadai Ibilisi yakalipwa na Kristo. Sisi tuko huru kuanzia hapo mpaka sasa. Sasa kama tuko huru, kwa nini tunarudi utumwani? Maana yake ni hii, unapotenda dhambi unamwambia Mungu wewe hujawa huru, bado unatakiwa kukaa wapi? Utumwani.
Tujue tende ya Yesu ya kumleta duniani ni kuhakikisha watu wote tunaishi maisha ya kumpendeza nani? Kristo. Kwa nini? Ili shetani apate nguvu ya kutushtaki, akose nguvu ya kutushtaki. Kila siku shetani anaenda mbele za Mungu kutufanyaje? Kutushtaki. Angalia fulani, angalia yule, angalia yule. Sasa kumshinda ibilisi ni kuacha kuishi maisha ya dhambi. Wangapi wanaelewa hicho kitu? Kuna wahubiri wengi wameharibu injili. Leo imekuja injili ya neema. Wangapi wanaisikia injili ya neema? Kwani injili ya neema ni nini? Ikoje? Injili ya neema ni kufanya dhambi. Sasa mnasikia unafundishaje wao? Nikwambia siku ile mtu mmoja ameng'ang'ana kwenye Facebook, ameng'ang'ana, wewe mchungaji unaogopa mapaja, unaogopa nini? Facebook. Hivi wewe unafurahia kuja kusali huko uchi? Haya, nenda chooni kavue nguo uje ukae hapo. Kama sio wenda wazimu. Nao ni wachungaji, naye ana comment, watu wana comment. Unaona safi, safi sana. Ha! Mungu mwenyewe walipotenda dhambi Adam na Hawa, sikia, utukufu wa Mungu ulipotoka wakabakia nini? Uchi. Mungu hakuhitaji kuwaona wakiwa uchi. Alichokifanya, sikiliza, alichokifanya ilimgharimu kuua mnyama ili kuwafunika uchi wao. Mchungaji mmoja hovyo asiyeelewa Biblia pigia watu kelele kwenye mafacebook. Wangejua wangemfungia, wangemblock huko. Danganya watu. Sasa mchungaji, usipoogopa mapaja, uogope nini sasa? Uogope nini? Wewe mwenyewe hapo ni mzuri kwa sababu umevaa. Tukivua wote humu nguo tukaja kuabudu hapa itakuwa ibada. Hebu piga picha, nimevua nguo zangu niko hapa ninakuhubiri. Haleluya, niko uchi. Ni mtu limoja liloshindwa, limekula maharage, limeshiba, linahubiri ujinga. Ndio maana hapa tunasema lazima tusome Biblia. Kama unaweza kwenda chuo cha Biblia nenda ili kuongeza maarifa, maana nyakati hizi ni nyakati mbaya. Walokole wamechizi, sio wote, lakini kuna wale zile branches kutoka kuzimu. Kuna mabranchi yamejiotesha kutoka kuzimu, yanaharibu kazi ya Bwana, yanaharibu kazi ya Mungu. Unahamasisha mtu aje uchi kanisani. Yesu, Mungu mwenyewe aliogopa kumwangalia Adamu akiwa uchi, aliogopa kumwangalia Hawa akiwa uchi. Yaani kuwa uchi kwao kulisababisha mnyama afe, damu imwagwe, ili hawa watu waje wafanyeje? Wafunikwe. Ndio maana lazima uwe na adabu. Unapokuja kanisani, unajua unaenda kanisani, vaa nguo ya adabu, vaa nguo ya kukustiri maungo yako. Nakuja kumuonyeshea nani mapaja yako? Alafu anakuambia nakuhubiria juu, anakuambia sasa mchungaji anaogopa mapaja ya wanawake, mbona ya kuku anakula? Mapaja ya kuku na ya mtu vinalingana. Wangia akili ya yule. Yaani unachukua paja la kuku unafananisha na la mtu. Nayo ni injili na watu wanapiga nini? Makofi. Sikiliza, kuwa chonjo. Kuna nguvu ya kuzimu imeingia kwenye makanisa. Na hao unaowaamini ulikuwa nao humu, wengine wanasali, wengine wako kwenye madhehebu mengine wameacha wokovu, wale ndio wanasaidia shetani sasa kuwachukua waliookoka kuwapoteza. Ndio maana kwambia wokovu na mtu binafsi. Kwa hiyo lazima uanze kubukua, uanze upya. Unapoona mambo kama hayo yanakuarati, unaanza upya tena kumchambua Mungu, kumtafuta Mungu, kusoma Biblia, kupata uhakika kwamba ninachokiamini kipo au hakipo.
Yaani kuna watu wamechagua kupotosha kazi ya Mungu. Yaani iko hivi, mimi sitetei dhambi. Yaani mimi nikifanya dhambi lazima nitubu. Yaani mbinguni hakuna favor ya mchungaji. Kwamba mimi nilikuwa mchungaji, hamna favor. Maana Yesu anasema kwamba alikuwa akitoa pepo, walikuwa wakiongoza makundi, lakini atawaambia, atawakataa. Atawaambia ondokeni kwangu, ninyi siwajui. Tena anasema sio asemi siwajui, anasema sikuwajua. Ni muda uliopita, si ndio? Maana yake toka wanaanza kutumika Mungu hakuwajua. Walitumika kinyume na mapenzi yake. Pointi yangu ni hivi, lazima kanisa tumwambie Mungu tuendelee kuishi katika ile hali ya toba, ile hali ya kukataa dhambi. Dhambi ikataliwe kwa asilimia ngapi? 100. Ipingwe kwa asilimia 100. Sikia? Yaani mimi hata kama nimefanya niipinge kwa asilimia ngapi? 100. Wewe uipinge dhambi kwa asilimia ngapi? 100. Ndipo tutakuwa salama kwenye nini? Kwenye kusanyiko. Mungu akanyamaza miaka 400 kutoka Malaki mpaka Mathayo. Alipofika Mathayo, Biblia inasema akamtuma mtangulizi kabla ya Yesu kuzaliwa, anaitwa Yohana Mbatizaji. Tusome Mathayo hiyo. Yohana Mbatizaji sura ya 3 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 3. Sasa ungecheka lini sasa? Ungecheka lini?
Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema.
Subiri, subiri, subiri wamalize kucheka kwanza. Hivi nimesema nini?
Yohana Mbatizaji.
Endelea.
Biblia inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
Ndio. Biblia inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
akihubiri katika nyika ya Uyahudi.
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema,
akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa mwenye vazi lake la singa za ngamia.
Weka pause hapo, atasoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa kwanza kwa mjumbe wa Yesu aliyetanguliza kutengeneza njia ya Kristo. Biblia inasema aliambia watu kipindi hicho kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tengenezeni njia yake, yanyosheni mapito yake. Unajua leo mlokole kutenda dhambi ni kitu cha kawaida. Na kwa sababu tunatenda dhambi kila leo, hata lile bubujiko la Roho Mtakatifu limepotea. Yaani uko hapa, uko hapo, yani wewe ni sawa na mtu anaelewa pombe. Yaani kila kitu kimepotea. Leo ubadilike, urudi kwenye bubujiko lako la Roho Mtakatifu. Sasa nenda sura ya 4 mstari wa 17. Yohana, Mathayo.
4:17. Biblia inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Akaja Yesu baada ya Yohana Mbatizaji. Ujumbe ni ule ule. Hakubadilisha ujumbe. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Yesu mwenyewe anazungumza. Leo watu hawahubiri dhambi, wanahubiri mafanikio. Kwani ndivyo Yesu ametutuma? Kwani hao akina Kishimba waliofanikiwa wamehubiriwa injili na nani? Nakuuliza, wamehubiriwa injili na nani? Mwanza humu kuna watu wamefanikiwa kifedha, wamehubiriwa injili na nani?
Injili ya kweli, injili ya kweli, nisikilize, injili ya kweli ina mambo makuu matatu. Injili ya kweli ina mambo makuu matatu. Yaani ukiyasikia hayo kwenye hiyo injili, pale kaa kuna Mungu. Number 1, injili ya kweli au mhubiri wa kweli atahubiri toba. Number 1, toba. Nimesema injili ya kweli ina mambo matatu ndani yake. Number 1, toba. Kitu cha pili, kufunguliwa katika nguvu za giza. Kitu cha tatu, kurudi kwa Yesu. Finish. Injili imeisha. Toba, kufunguliwa kwenye nguvu za giza, kurudi kwa Yesu Kristo. Injili imeisha. Zaidi ya pale ni propaganda, ni wizi, ni ushirikina. Yaani ngoja nikwambie, swala la kutafuta hela, wewe mwenyewe unajua usipopata hela nini kinatokea. Yaani mimi hapa sihitaji kukufundisha kutafuta hela, ila nakusaidia labda mbinu za kufanikisha maisha yako vizuri. Sasa leo kwa sababu ya watu kuchakachua neno la Mungu, wanajiita mitume, wanajiita manabii, wanajiita wachungaji, wainjilisti na walimu na makristo wa uongo. Sikiliza, mimi hapa ninachokueleza, ninakueleza toba, kufunguliwa kwenye nguvu za giza, alafu nakuja kwa nani? Yesu Kristo. Kama hayo mambo yamefutika maishani mwako, unaona Mungu hayupo, unaona hakuna kufunguliwa, unaona hakuna Yesu kurudi, rudi kwenye gongo mapema, maana unapoteza time. Yaani lazima, na ili kanisa limuone Mungu lazima tutembee kwenye hali ya utakatifu. Yaani njia ya Mungu kuja kwa mtu ni kuona. Kuna andiko hapa, twende Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 23:14. Walokole leo wamechanganyikiwa nini sijui. Hivyo vya kiroho vimeisha. Hakuna hamu ya kuja kwenye ibada, anakuja kuogopa mchungaji atamuuliza, na kwa sababu amejisajili kwenye chama hicho, si akifa siku hiyo au akifiwa si hawatakuja. Kwa anakuja kuwekewa tiki kwenye daftari la mahudhurio. Soma mtu.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe
Sikia, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea kwenye kituo chako akuokoe
na kukutolea adui zako mbele yako.
na kukutolea adui zako mbele yako.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu. Nini?
Kituo changu, kituo changu,
Nini? Kituo chako ni kipi? Kituo chako ni kipi?
moyo
Moyo.
asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi
Asije akaona kitu kwangu kisichokuwa nini?
safi, akageuka na kukuacha.
Safi. Alafu akageuka na kukuacha. Unaona Mungu alivyo? Yaani kumbe Mungu akiangalia kitu kisicho sahihi kwenye moyo wako hahusiki na wewe. Anafanya nini? Anakuacha. Unakuja kanisani kupata kitu gani? Unakuja kanisani kupata nini? Maisha haya bila Mungu hatuwezi. Na ndio maana tunapotumia akili zetu na mwacha Mungu, sikiliza, maisha yanakuwa ni magumu kila kunapokucha, kwa sababu unafika hatua, unafika mwisho. Na dhambi ina kawaida ya kutengeneza maisha kuwa magumu. Narudia, dhambi ina kawaida ya kutengeneza maisha kuwa nini? Magumu. Kwa sababu gani? Si Mungu anakuacha. Mungu anakuacha. Na kadiri unavyoendelea kuishi maisha ya dhambi, ndivyo utukufu wa Mungu kwako unazidi kuondoka.
Mwisho wa siku unakuwa mbali sana na utukufu wa Mungu, na shetani anapata nafasi ya kuharibu maisha yako, kuharibu kila kitu cha kwako. Sikiliza wahubiri wengi, sikiliza kwenye mitandao wanachokisema. Sikiliza, neema aliyotupa Mungu haitufanyi kuishi maisha ya dhambi. Twende kitabu cha Tito. Nataka nimalizie hapa. Kitabu cha Tito, Tito 2:11 na 12.
Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Sikia, neema ya Mungu inayookoa wanadamu wote imefunuliwa,
nayo yatufundisha kukataa ubaya
nayo yatufundisha kukataa ubaya
na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua
na haki na utaua katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu wa zamani. Wa zamani. Sema kwa sauti, wa zamani. Wewe unaishi ulimwengu upi? Na neema inasemaje tuache, inatufundisha kukataa nini? Dhambi, ubaya. Leo mchungaji anasimama anakwambia kwa sababu ni neema huhesabiwi tena dhambi. Unajua Bwana, ukitenda Mungu anakusamehe tu. Kwa hiyo tutende dhambi au tufanye? Eti watumishi wa Bwana, kwa sababu Mungu anatusamehe, tutende dhambi. Twende Warumi 6 mstari wa kwanza na wa pili. Yaani hii Biblia sijui kila mtu akilala akiamka anakuja na la kwake, yule akilala akiamka anakuja na la kwake, huyu akilala akiamka anakuja na la kwake. Sikia, hey, Mungu yupo na atakuja kuchukua kanisa lake baadaye.
Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hilo ni swali. Weka tupoze hapo. Tunaulizwa, je, tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kudumu kuwa nyingi? Ni kweli tudumu kanisa, mniruhusu basi. Tuwaruhusu watu. Nyosha mkono unayesema waruhusu waoe wanawake 6, 7, 8, 9, 10 sawa. Si unyoshe wa mama. Ha. Rudia hilo swali.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu. Kudumu maana yake ni nini?
Kuendelea?
Tuendelee kupiga mzigo sawasawa wa dhambi?
Hapana.
Yaani kama ni mlevi unapiga bia, yaani wewe njiani, njia inakuwa ya kwako. Ukipata, ukionana maskari unapiga, ukionana na gari unaipiga kichwa, yani barabara kwako, uendelee kupiga hizo nanili. Si ndivyo mnavyofundishwa kwenye mafacebook?
Hasha. Sisi tulioifia dhambi,
Sikia pointi sasa inakuja.
tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Yaani kwa sababu unaitaka dhambi, unataka mafundisho ya kukusapoti kwenye dhambi. Paulo amekwambia tu, mjibu Paulo. Huyo ni Paulo aliandika Warumi hapa, kwamba je, kwa sababu ipo neema tuzidi kufanya dhambi? Mjibu sasa. Sema si ndio unaifanya. Yaani unaangalia, unaangalia, unaangalia eti naye huyu ana kanisa, naye ana washirika. Na amejaza kiwingu unajua. Na kwa sababu nyewe watu wa Mungu mnataka kudanganywa, Yaani hapa tukianza mafundisho ya kudanganya, tutaweka wapi watu? Naambia kwa mke wa pili, kwani imeandikwa wapi usiwe mke wa pili? Kwani imeandikwa wapi? Haipo. Oa wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo unaona mtu anafanya, mtu anafanya, mtu anafanya, anafurahi kwa sababu yani mwili si unahitaji dhambi.
Yaani mwili wangu huu sijajua wa kwako, wa kwako hapana, wa kwangu huu unahitaji dhambi, wa kwangu huu. Kwa hiyo ili niweze kushinda lazima ning'ang'ane. Lazima ning'ang'ane. Wakati niko chuoni nilifundishwa na mwalimu wangu wa theolojia akasema hivi, huwa dhambi haishi kwa mtu, dhambi inafifia. Sikiliza, inafifiaje? Unapomkaribia Mungu sana, dhambi inakosa nguvu. Unapomwacha Mungu kidogo, dhambi inachipua. Kwa hiyo ni kutaimiana. Uovu umo ndani ya watu. Ndio maana unashangaa huyu ameokoka anafanya haya. Ukiona amefanya hayo, kaanza kwenda mbali na nini? Na Mungu. Yuko mbali na Mungu. Kwa hiyo ile dhambi imechipuka, imepata nini? Nguvu. Lakini yule mtu anapomsogelea sana Mungu, anamtafuta Mungu, dhambi inakosa nini? Nguvu kwake. Anaitawala maana yake. Iwe ni zinaa anaitawala, iwe ni wizi anatawala, iwe ni umbea anatawala. Mbona umenuna? Pungie mkono. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Sasa usidanganywe na watu. Sisi tusimame na nani? Na Mungu. Kanisa hili sio la mtu, kanisa hili ni la Mungu mwenyewe. Hawa watu sio wa mtu, hawa watu ni wa Mungu mwenyewe. Na Mungu anataka waishi maisha ya kumpendeza yeye, hataki waishi maisha ya kumpendeza ibilisi wala mtu. Sikudanganye mtu. Ndio, eti unavaa tu unavyoenenda. Kuna utaratibu wa kuvaa kwenye ibada. Kacha yetu ya Kiafrika, kacha yetu hasa Watanzania. Watanzania kacha yetu ni kuvaa vizuri. Tunavaa nguo za adabu kwenye makusanyiko. Tunavaa nguo za adabu huko mitaani. Wewe ni mama, vaa nguo ya adabu. Acha kushika mafundisho ya wachungaji waliochoka, wahuni. Wanaangalia siku ya wapenda nao, wanaenda kwenye wapenda nao, mwanamke paja lote liko nje, ukumbi umejaa watu, watu wote wanaona mke wako paja liko nje, unawahamasisha nini? Upumbavu huo. Kwa hiyo ndio wapenda nao, hiyo ndio wapenda nao, kuonyesha maungo ndio wapenda nao. Si ndio nakuuliza uliyekuwa huko? Hiyo ndio wapenda nao. Mimi sikuweko huko. Yaani una eti mtu, yani dunia imefika mbali, dunia imefika pabaya sana. Yaani ni pabaya. Kama wewe ni pabaya, haya utaona kitakachotokea. Nimeona kanisa moja umo umo kwenye mitandao yenu, wanaoabudisha, wanaoimba sifa, wamevaa jinzi zile za kukatakata hapa, zile ambazo zimetobolewa tobolewa hapa, zimetobolewa. Alafu wamama wengine matumbo ni makubwa, wengine Mungu kawajalia, si mnajua sasa. Sema hili ni kanisa. Wanasema Mungu angalii moyo, Mungu angalii mwili. Ndio nasema. Mungu angalii nje. Wewe hapa umemwona Mungu hapa? Umemwona yuko hapa? Katika macho ya kawaida ya rohoni. Ya rohoni yupo. Macho ya kawaida umemwona. Macho ya kawaida unamuona nani? Sawa, unamuona nani? Kwa hiyo yeye angalii ndani. Yeye anaangalia nini? Kwa hiyo ukija paja lako limekatwa katwa hizi na nini, haliangalia na liangalia. Alafu unamwambia kuna nini hapo? Wanatuharibia kazi. Yaani wewe Suzi, sijui Eva Joy, sijui Neema, msimame hapa na jinsi zenu zimekatwa katwa, tunawaachia kanisa letu tunaondoka. Tuone mnamwimbia nani? Tuone mnamwimbia nani? Eti ni kanisa, eti linaenda mbinguni. Mbingu ipi?
Mbingu gani ya kishenzi kiasi hicho? Una mwanamke unavaa suruale kweli imechanwa, imechanwa. Sikiliza, hawa malaya huwa wana mavazi yao. Hayo ni mavazi ya kimalaya. Na wanawake ndio mmeharibu kazi ya Mungu sana. Kwa sababu sijawahi kuona mwanaume anakuja kanisani na bukta. Hiyo ni pepo la ukahaba. Ukiona unapenda kukaa uchi uchi, ni pepo la ukahaba. Ndio linakutesa. Iko hivi. Maana yake shetani amekufundisha hivi, wanaume wanatamani kwa kuona. Ndo mindset yako ilivyo, kwamba nikionwa. Sasa inzi sinafuata palipo na uchafu. Kwani sasa hivi umeiona hapa inzi? Mleta hapa uchafu. Nendeni uwani mleta hapa uchafu. Dakika 10 ziko mbali, inzi wamejaa hapa. Mwanamke umeokoka, una akili sawa sawa. Binti umeokoka, unaacha makalio yako nje, unaacha nguo zako za nani nje, alafu wanakuhubiri kwenye Facebook, unaona wasapoti wale. Wale hawana mbingu, najua. Wale wanapiga hela za watu tu. Hiyo ni biashara. Please hapa mkija mna hizo jeans tunawachia kanisa. Tunaona mnamwimbia nani? Moja ya adabu kwenye kanisa lazima kuvaa vizuri. Unatuvalia nguo ambazo hazipendezi mbele za Bwana. Mtu asikudanganye eti kwamba Mungu anaangalia. Mungu anaangaliaga na mwili. Sikudanganye. Mungu anaangaliaga na nini? Na mwili. Kwa sababu mwili ndio umebeba roho. Sasa asipoangalia mwili, ukichomoka roho inakaa wapi? Anauangalia mwili. Ndio maana haya maneno haya ni ya Mungu. Haya naye yasema kwamba tuje tumevaa nini kwa adabu. Sio ya kwangu, ni ya Mungu. Tumezidi. Walokole tumezidi, sijui makanisa mengine. Walokole wamezidi, na kwa sababu hakuna sheria ya kile anayefungua huduma achunguzwe. Kwa hiyo wanaenda tu. Ila nafikiri serikali ingefanya utaratibu mwingine kwamba huyu mtu anapofungua kanisa wachukue maudhui ya Biblia. Anatakiwa afundishe nini? Anatakiwa afundishe nini? Yaani sisi tuijie hapa uko uchi alafu tuseme haleluya. Tutakuvika kanga za mapepo huko. Leo nimeangalia mtu anashona nguo eti ni mjamzito, mapaja yote yako nje. Sasa hewa inapitia wapi huku? Yaani nguo ya mjamzito kweli jamani, tumbo liko, nguo iko hapa. Unatafuta nini? Watakubaka na hiyo nguo yako hiyo. Unatafuta nini? Shinga wanaofanya watu leo. Mama mtu mzima na gauni inapepea, mapaja yote yako nje. Barabarani anaenda eti nini? Hewa. Nenda tembea na friji. Hewa gani? Yaani hiyo ni hewa gani kwa mfano? Hewa gani ya kuacha maungo wazi? Na wewe baba, mke wako anatoka nyumbani na hiyo nguo unaiona. Kwani zamani walikuwa wabebi mimba? Mliziona hizo wanazishona? Sasa hiyo mimba ni ya umalaya, ni ya unini? Wewe uliyeokoka, shona nguo nzuri. Kama ni matenti hiyo, shona vizuri, ikae vizuri kwenye nini? Kwenye mwili. Acha kubakia uchi watu. Ndio maana dhambi hazikuishi. Hauishiwi na dhambi. Kwa sababu hata mtaani mwako hawajajua umeokoka, ukipita tu anakuita, si mavazi anakutambulisha. Yeye anakutambulisha, wewe ni binti. Unavaa kweli binti. Hapa wamechana chana hizo.
Na sijajua hizo suruali zilitokeaga wapi za kuchana chana kwenye mapaja. Kwani wasichane kwenye makalio huku wakachana kwenye mapaja hapa? Na walivyo watu wakichana na kwenye makalio utavaa tu. Hebu sisi tuokoke tunakwenda mbinguni. Hebu sisi tubadilike tunakwenda mbinguni. Hebu sisi tuvae vizuri tunakwenda mbinguni. Vaa vizuri. Kama umbo lipo lipo tu. Kama mtu amevaa hijabu na linaonekana, afanya kazi gani hiyo? Tumeokoka nini? Yaani tumeokoka nini? Acheni mafundisho ya kijinga ambayo unaona kwenye mafacebook huko. Acha. Facebook sasa hivi ni biashara. Ni biashara. Na ngoja nikwambie, Yesu amekaribia kuja, amekaribia sana. Wewe unayepinga utakutana naye mlangoni siku moja. Wana wasimulia Mwalimu Nyerere akazungumza kitu kimoja. Mwalimu Nyerere enzi hizo aliyokuwepo alizungumza stori hii. Akasema hivi, bora ukamwamini huyu Mungu anayesemwa yupo. Watu wa zamani, mimi si wa zamani sana. Bora ukamwamini Mungu anayesemwa yupo, itakuwa nafuu sana kwako kuliko kutokuamini kwamba hayupo na ikaje ikatokea siku ya mwisho yupo. Nyerere akasema itakuwa mbaya sana. Sasa kipi bora? Kuamini, kwa sababu kuamini kwako hakupunguzi chochote katika maisha yako. Kumwamini Mungu hakupunguzi kutokufanya kazi, hakupunguzi salari yako, hakupunguzi chochote. Bora ukamwamini kwamba yupo, hata kama ikatokea hayupo. Iko hivi, kwanza kuokoka ni ustaarabu. Yaani hata kama mbingu haipo, kuokoka ni ustaarabu. Aliyeokoka yuko fresh, yuko smart. Haweki kuba mdomoni, havuti ugoro. Wamama wakubwa kubwa humu wangekuwa hawajaokoka wote wangekuwa pua ugoro tutupu wameweka. Lakini aliyeokoka havuti ugoro, havuti sigara, havuti tumbaku, halewi mapombe, yani yuko smart, yuko vizuri. Hebu nikuulize swali, toka umeacha kulewa pombe una mapungufu gani? Kuna wengine toka wamezaliwa hawajawahi kuonja nini? Pombe. Wana mapungufu gani? Hawajawahi kuvuta sigara, wana mapungufu gani? Hawajawahi kula hivi kuba bado zipo au hazipo siku hizi? Haya, awali kuba walishapungukiwa nini? Kwa hiyo hata kama mbingu isingekuwepo bado kuokoka ni ustaarabu. Kwa sababu ukiokoka watakufundisha upendo, utawapenda watu. Watakufundisha acha dhambi ili uishi maisha mazuri. Utaacha dhambi, utaishi maisha mazuri. Watakwambia fundisha, mpende mke wako. Watakwambia mpende mume wako. Kwa hiyo hayo ni maisha mabaya, si ni maisha mazuri? Wapende wazazi wako. Leo si unajua kuna watu wanaua wazazi wao, wanawachukia wazazi wao, hawataki kaa na watu. Eh? Wewe ni baba, hutaki kaa na watu wa kwao mke wako. Wewe ni mke, hutaki kaa na watu wa kwao na mume wako. Una akili wewe? Eh? Una akili? Wewe mwanamke unachukia wa kwenu kwao na mume wako, una akili? Biblia inasema hivi, Yesu akaenda nyumbani kwa Petro, akamkuta mama mkwe wake na Petro. Maana yake alikuwa ni mama yake na mke wa nani? Wa Petro. Alikuwa anaishi kwa nani? Kwa Petro. Yesu hakufika kumuuliza Petro, aliyekwambia kumleta hapa ni nani? Tena walikuta anaumwa. Biblia inasema akaweka mikono akamwombea akapona yule mama. Alafu akainuka, inaonekana alikuwa bado yanki, akainuka akawaandalia nini? Chakula. Leo mama wa leo wa kirokole ukitaka ugombane nao, lete mama mkwe nyumbani. Hey. Kesi sio kesi.
Mvumilie, ndo kakuzalia mume. Hata ukimaliza kudeki akaingia na matope, deki. Kiburi chako kiishe. Deki. Wakati mume wako ni mdogo, alihangaika naye. Alikuwa anatapika, anaalisha, yeye anashughulika naye. Wewe kudeki tu matope umenula. Na mimi mama yangu angekuwepo aishafariki, ningemwambia aje kanyaga matope ingia ndani. Napima kiroho. Napima kiroho cha mwenzangu kimekaaje? Nione ana deki au hadeki. Nione mama anapewa suspension au anakaa. Kakuzalia mume. Diri kubwa, mume ni diri. Kakuzalia mume. Haijalishi mama mkwe anasema nini. Kama mume wako anakupenda, anakupenda tu, anakupenda tu. Mama mkwe hawezi kusababisha kuvunja ndoa kama umeokoka sawa sawa. Atavunja ndoa ya mtu ambaye hajaokoka, lakini aliyeokoka hataondoka. Hata akichombeza maneno kwa baba, baba akija kwako wewe, kwa sababu ni mwanamke mwenye hekima, si umeokoka, una hekima zako. Mwambia hili ni sawa, lakini hili baba, hili kanisingizia. Wewe tumchukulie tu ni mzee. Baba anaelewa kama mmeokoka mmemaanisha, kwa sababu walokole wengi mnaokoka kanisani, nyumbani wapagani. Unafukuza mama mkwe wako ili weje? Ni laana kwanza. Aliyekuzalia mume unamfukuza nyumbani. Si laana hiyo? Alafu mwisho wa siku na unakuja hapa liko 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 liko. Umefukuza mama mkwe na liko yako, hautapata breakthrough. Lazima ubadilishe liko, itapata breakthrough. Kama umevumilia yote hayo, mama anakuwepo, umevumilia. Sio kila siku unaona wakona mume wako ndo wabaya tu kila siku. Hata kama huyo mume atakukimbia, utabaki mwenyewe. Unaelewa? Petro alikuwa anaishi na mama mkwe, anaishi na mama yake na mke wake. Na mimi najua hakuishi na mama yake tu, na shemeji zake walikuwepo. Hawakutajwa hapo kwa sababu walikuwa waumwi. Alitajwa aliokuwa anaumwa. Akaa unakaa. Ndoa za Wakristo zina matatizo najua. Unaona wababa hapo wameinamisha vichwa. Walishapigwa maneno wanawake wamesfrati. Kwa hiyo huyo wifi anakuja kukaa hapa miezi mingapi? So utampangia miezi ya kukaa si kwa kaka yake. Wacha akae. Kwani amekuja kwa chumbani kwako? Wacha kae, ni kwa kaka yake. Chungu ni cha kwako, yeye mtume tu, parua hiyo samaki weka, kupakua ni wewe basi. Sababu kinachouma wa mama ni chungu, kuchangia chungu ndicho kinachowauma, hiyo minofu hiyo. Ikitokea umeenda kupakua, sasa mbona ameweka nyingi hapo? Mbona umeweka ndogo? Sasa wewe kama ni kwa wifi yako, nenda kakae chungu usiguse. Mwachie chungu chake. Wewe piga kazi vitu vingine. Lakini lazima kukaa kama ndugu zako hawana pa kukaa, unafanyaje? Hawana pa kuishi, unafanyaje? Yaani wewe ndo kaka, ndo baba mkubwa, ndo kaka mkubwa. Na huku nyuma una msururu wa wadogo zako. Wazazi wote wameisha, wewe ndo tegemeo. Umehama Ukerewe, Bugula, umekuja Mwanza na umejenga nyumba, kwani wasije kukaa? Hamna cha budget hapo. Tazipiga zitagonga mwamba. Vipi hapo?
Tunakuwa na ulokole wakienda wazimu wazimu, ndio maana hatupate matokeo. Hapa kanisani mpole mtakatifu, nyumbani mfukuza mama mkwe. Kanisani mtakatifu, nyumbani mfukuza wifi. Vitu gani hivyo? Kija hapa anafinyanga watu. Akufinyange leo katika jina la Yesu. Akufinyange leo. Mpe mume wako raha, akae nyumbani kwa raha. Sikiliza mama, hakuna mwanaume anayenyanyasiwa mama yake, wadogo zake, wewe ukawa kipenzi chake. Andika kwenye notebook kama unabishi, endelea. Narudia, hakuna mwanaume yoyote ambaye utamnyanyasia mama yake mzazi. Unamnyanyasia mama yake mzazi kwa sababu mama zetu wengine hawajaendaga shule, hajui vya deki, kwa sababu nyumba ya nyumbani kule tulikotokea ni matope, hawajaweka vigae. Kwa hiyo yeye mama wa watu anajua akitoka huko nje basi na ndara havai, zinamkawiza kwenda uani. Usimnyanyasie mume wako wazazi wake. Ukimnyanyasia wazazi wake umetengeneza bomu. Hata kuambia, ila ndani anawaza kukuacha. Akipata tu mpenyo wafwa. Baba Debora, mbona uachi hela? Niambia sina hela. Sina kabisa hela. Baba Jeni, mbona leo hujaacha hela? Sina hela. Kumbe hasira umenyanyasa mama yake na mawifi zake, dada zake, sema mawifi zake. Unajua bwana, kuna watu wametuharibia injili. Mnaelewa hicho kitu? Wametuharibia injili. Kanisani sehemu ya amani, sehemu ya furaha. Leo haina furaha. Nachukulia mfano kwa sababu kama mimi labda nimekaa na mama yangu mzazi. Haya, mama Jeni kampuka, kamfukuza. Nitakuja hapa nitahubiri, vitaenda kweli. Sasa nawaza huyu mwanamke. Sasa mama yangu kamfanyia nini? Mama yako ni mchafu sana. Sasa si mzee. Sasa msaidie awe msafi. Mfulie nguo. Mtunze. Maana alikutunzia mume wako. Hivi wewe mume wako ulionana naye kipindi kile akiwa na makamasi, uliona naye akiwa na makamasi, ungemtaka wewe? Pengine mume wako alikuwa anakojoa kitandani, mama ameficha hiyo aibu mpaka amemuombea amepona. Tumekutana, hajawahi kukwambia kwamba alikuwa anakojoa. Mnatuharibia ulokore. Wamama wa kirokole na wanaonisikia Facebook, mnatuharibia. Narudia andiko moja ulikariri hilo kwamba Petro alikuwa anaishi na mama mkwe wake, na ukisoma na wengine pengine wapo walikuwa wanaishi na familia zao. Si kwamba unaishi na mtu kwa sababu ana tabia njema atakuridhisha kwa kila jambo. Tunaishi na watu kwa sababu ni wazazi wetu, hata kama wana tabia mbaya kiasi gani, ni wazazi wetu. Mimi hapa nikizeeka naweza nikaenda nikakaa kwa Jane. Sasa tabia za uzee unazijua. Kwanza mzee huwa anazira dakika moja mbele, tap, ameshazira. Nakwambia tabia za wazee wengi. Mimi nimeokoka, wazee waliookoka wako sawa sawa. Ushamuona mzee Nundi anazira? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Umeona hicho kitu? Umeona? Hawataki kusumbuliwa sumbuliwa. Wanakuwa kama watoto.
Sasa kama mimi nilifukuza wazazi wangu au wazazi wa mke wangu, ninaweka akiba ya mimi kupugwa huko nakoelekea, sababu kila tendo ni mbegu. Hicho ndicho wanawake wetu tuliowaoa wa kirokole hawa wanasahau. Wanasahau kwamba kile anachokifanya ni nini? Ni mbegu anapanda. Sasa ukinishawishi mimi kumfukuza mama yangu kwa sababu ni mchafu, sikiliza, unaniambia hivi na mimi huko mbele unaniandalia kufukuzwa. Sikiliza, Mungu akikupa uzima, kuna wakati nguvu zitaisha. Kila unapokuwa viungo vinalegea. Unafika hatua unahitaji kutunzwa. Unahitaji kulelewa. Wewe ulilea wangapi? Ulimlea nani? Sina kuuliza wewe mke wa kirokole. Hiyo nayo ni dhambi kama dhambi ya uzinzi. Lazima uitubie. Hiyo dhambi ya kufukuza watu na kuchukia watu wa waume zenu ni dhambi kama dhambi ya nini? Ya zinaa au dhambi zingine. Lazima umuombe Mungu akupe roho ya upendo, akupe moyo wa ukarimu. Hata kama mna hela, hizo hela umezipata na mume wako aliyezaliwa na nani? Angeniga, si wananigaga, si wanafanyaje? Yaani angekataa kumzaa. Sababu nyie ndio mna siri ya watoto wenu, mwezi kujua. Wewe ndio siri, unaweza ukamuminya afu ukasema amekuja vibaya, kumbe umemnigia huko. Wewe ndio una siri ya watoto wako. Lakini mama amemzaa, amemlea, amekua, amemsomesha, amemaliza shule, na mama wa watu akwenda shule, lakini amejitahidi kumpeleka, akaja akakupata wewe, ukaanza kula matunda ya mama aliyeshughulika naye. Kuna watu hapo wamekuzwa na mama zao. Wa baba ni wakwepaji wa kutunza familia, lakini mama ameng'ang'ana watoto wake, anafanya kazi na mtoto mgongoni, anaenda anasomba kokoto, anaenda anasomba maji kwenye milima huko mgongoni. Au umekuwa umefikia wakati wa kumtunza mama yako, linakuja limama anasema mama yako simtaki hapa. Ha? Kwa nini asikupa ili apumue? Kwa nini asikuwashi? Na haya yanatokea kwa mama waliookoka kabisa, na wakikutana na wachungaji wenye mafundisho ya ovyo. Sikilizeni, nikileta hapa mtu kufundisha kanisa, chambua cha kuchukua. Si unanielewa? Chambua cha nini? Kikipigwa kingine kimekuja kushoto, nafanya unakiacha. Kwa sababu tunapomleta hapa hatukagui notice zake. Alikwambia haleluya, mimi ni mtume, nimetokea Arusha. Mapepo yote vinyamkera vikinisikia vinapiga kelele. Tunasema tumepata mtumishi aingia madhabahuni. Alafu anakuambia fukuza mama mkwe. Sasa unashangaa vinyamkera na kufukuza mama mkwe vimeingiliana saa ngapi? Kwa hiyo unasema unainama kama unaandika, kumbe unaandika vingine. Lazima uchambue, usile kila kitu, utavimbewa. Mtu akisema hapo naangalia unamzumu, fukuza watu wasikae kwako, unamzumu. Mbona niangalia tu, uandike dosi. Pigia kelele za shangwe, haleluya Bwana Yesu. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Ukitaka uguse moyo mwanaume, mtunzie wazazi wake tu. Wewe mtunzie wazazi wako, wanakunyanyasa wakunyanyasi, mtunzie wazazi wake. Utagusa moyo mwanaume, atakupa pesa iliyofichwa. Wanaume wanafichaga hela. Mama anaamka asubuhi, umemfulia nguo zake, hata kama unajua ukizeeka sana wakati mwingine mkojo unaweza ukapita bila kujua. Wewe chukua nguo, fua, wala hakuna mashtaka yoyote, utakula vya kwake yule mwanaume vilivyofichwa.
Na kila siku akitoka kazini, mama yako leo kanitukana, mama yako angalia kakanyaga hapa, nimemaliza kudeki kakanyaga hapa. Kwani ukideki unakufa? Unakufa. Unakufa. Lakini ukianza kumtunzia mama yake, ndugu zake wakaja ukawakarimu vizuri, ukawapikia chakula kizuri, nataka nikwambie umegusa moyo wa mwanaume. Akienda kwenye kahawa, wewe ndo wimbo. Sasa mimi mke wangu yangu mzuri sana, anamheshimu sana mama yangu, anawaheshimu watoto wadogo zangu, anawaheshimu. Japokuwa wadogo wangu wale wa kike wana matatizo, lakini anawachukulia. Kawa inaenda. Kawa na karanga vinaenda. Sasa tumeokoka nini? Kama hayo uyafanyi, kila siku ni mashtaka. Mume amekuja amechoka, anataka pumzike. Cha kwanza kaa hapa. Watu wanakaa hivi, unanionaje? Unanionaje? Sina kuona hivi. Mama yako, mama yako, mama yako. Sasa najiuliza nitampeleka wapi? Nyumba iliyoachwa na baba imebomoka kule kijijini. Tampeleka wapi? Waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Biblia inasema amtukanaye baba yake au mama yake, jicho lake la kulia litang'olewa na kunguru. Maana yake nini? Atakosa focus kwenye maisha, hata breakthrough, hatapata baraka. Unafikiria kwamba ni maneno tu yameandikwa, maneno meusi kwenye karatasi nyeupe? Yana maana. Nimekupa akili wewe mwanamke ambaye ushawahi kufukuza mama mkwe, katubu kwa mume wako. Katubu. Kama unaona ni ya mchungaji, endelea. Ndoa itavunjika, na kama itakuwepo itakuwa boya. Yaani ndoa itakuwepo, lakini mume yani hafurahia hiyo ndoa, hawezi kufurahia. Sababu ngoja nikwambie, ndoa za Kikristo nyingi ni kama watu wamebanwa kitanzi. Yanayoendelea huko ni siri yao. Lakini sisi hapa tunakushauri kwa wema kwamba ebu jaribu kaa vizuri na watu wanaotoka upande wa mume wako. Na mara nyingi wanaoleta shida ni wale wanaotoka upande wa baba, lakini wanaotoka upande wa mama, wanaume wengi wao wanawakarimu vizuri. Ni wanaume wachache sana anayemchukia ndugu yake na mke wake. Shida iko kwa upande huku. Na hiyo yote ni kwa sababu ya wivu kwamba wamekuja kula vyakula. Na itokee mwanaume ndo wamempunguza, wamempa lidanga sina kazi hana. Ila mshahara anategemea wa wife. Hey. Na kwambia baba akienda kazini, wale mawifi watashughulishwa. Deki pale. Umemaliza? Umemaliza kudeka? Hiki ni nini? Njoo panguse. Mtoto wa watu ana na hapa ni nini hiki? Mama, simesha wifi nimesha desa deki. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kaka yenu mwenyewe namulisha. Nakuja hapa kujikalisha kalisha hapa. Anaingia kwenye chumba. Aliyekuwa amelala hapa ni nani? Cha usiku. Njoo, njoo, njoo. Hii kitanda ulikuja nacho, hichi kitanda ulikuja nacho? Kutoka hapa nenda jikoni. Hizi nyama ya jana imeenda wapi? Tulipika nani amekwambia kuila? Ya kweli zilikuwa ni dagaa. Kainunue, kainunue. Fanya unachokifanya. Kajiuze, kafanye nini? Kanunue hiyo nyama. Ndogo mtu ananywea. Hawezi kusema kwa kaka yake, maana akija kaka mtu anakabwa mpaka penalty. Hawezi kupata nafasi. Akija wifi, shikamoo kaka. Sikisha kusikia, nenda kakae sasa. Hataki apenyeze nini? Jambo. Hizo ndizo familia za kirokole. Ndio familia za Kipentekoste.
Ninakusaidia, ni kama nazungumza, ni kama nakutania, lakini kuna kitu na kuingizia kwenye ubongo wako. Ni ukweli usiopingika kwamba mwanaume ukimtukania mama yake au baba yake hatafurahi. Hatafurahi. Na Yesu anasema waheshimuni wazazi wenu, baba yako na mama yako. Mungu wako wa kwanza duniani ni baba na mama, ndio Mungu wako wa kwanza. Ndio anasema waheshimu baba yako na mama yako. Mama mkwe ni mama yako, baba mkwe ni baba yako. Lazima muheshimu kama unavyoheshimu wazazi wako. Unaokoka unakuwa na matusi mabaya. Ndio maana Mungu akubariki. Hata ukikasirika, ndio maana Mungu akubariki. Jitahidi umfurahishe mume wako. Mwambie nilikuwa sijui. Hata kama wale si ni binadamu tu kama binadamu wengine. Hata kama kwani wewe na mume wako waga mkwaruzani, mbona hujaondoka? Kwa nini wao wamekwazana nao unataka waondoke? Kwa nini? Jitahidi kumtunzia watu wa kwao. Wakija waondoke wana furaha, wana amani. Wakifika nyumbani wanasema kwa kweli tulikuwa Mwanza kwa shukuru. Kampa mke. Anafika nyumbani anasema nini? Wifi. Wifi wa Mwanza. Mama mdogo, unataka kwenda kwa wifi? Usiende. Usiende. Mimi najua hapa mnaniambia hivi, mbona sigusi kule kwamba kuna mama mkwe wa korofi. Najua hapa mnawaza hivyo, mbona kula gusi? Sigusi kwa sababu mkubwa huwa kosei, ni mkubwa tu. Nimekupa mfano, wazazi wetu wamezaliwa vijijini, hata kusoma shule hawajasoma. Amejitahidi, analima na kusomesha wewe. Mungu amekusaidia, umefanikiwa, umekuja mpaka mjini. Mama elimu hiyo hana, amekuja juu hata kuvaa viatu, ukimpelekea viatu anavua, anaona viatu vinampotezea muda, vinamkawiza kufika nako kwenda, anavua, anashikilia. Kulikuwa na shangazi yangu alikuwa anaishi Geita huku, akivuka hapo, akifika hapo nikichelewa kwenda kumpokea, kwa hiyo anaangalia sijaona mtu, alikuwa anakuwa anapenda kuvaa, anavua ndara anashikilia. Kwa hiyo anaanza kulia, anatafuta mtoto wa kaka yake yuko wapi? Kashikilia nini? Ndara. Unakuja unamkuta analia, anaanza kuongea na Kiruga, ulikuwa wapi? Kashikilia, naomba sasa vaa sasa viatu, vaa viatu. Hajui. Hivyo au nasema uongo? Hajui. Sasa wewe na mume wako mumtie moyo mama. Anaweza kuwa na tabia mbaya, ndio huwezi jua akakulia wapi, hivyo ana manyanyaso fulani fulani, lakini wewe si ni mtu mzima, si umeokoka? Jamani, hivi kuokoka ni nini? Si ni kubadilika mzezo, kumchukulia mtu, kumvumilia mtu, na ukiweka na umri unamchukulia. Ndio. No, mtumishi anasema kuna hekima inayoingia ndani yetu sisi ya kutuwezesha, kutustahilisha kuwachukulia nini wale watu. Na ukishaokoka Mungu anakupa kitu cha ziada, anakupa neema. Na maana ya neno neema si tu neema tu ya kukuokoa. Neema ni uwezesho wa kila eneo. Unawezeshwa kuvumilia watu, unawezeshwa kuwachukulia watu, unawezeshwa chochote. Shida ile neema hatuitumii. Unambebesha bibi wa watu nguo, nenda. Mvua kama hili unatupa mabegi nje, nenda. Kweli bibi wa watu anaenda na laani, aliuma uchungu kuwepo wewe.
Wakati anauma uchungu kukuzalia huyo mwanaume hukuwepo. Huwezi kujua uchungu ule ulikuwa ulimuuma masaa mangapi. Huwezi kujua alikuwa anapata shida gani kwa mume wake wakati amebeba mimba ya huyo mume wako, alikuwa anapitia masaibu gani, hujui. Alafu leo unamfukuzia mbali. Alafu ukija hapa, nimemuona, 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 nimemuona Yesu. Hujamuona wewe. Kuanzia leo badilisha msimamo, badilisha kuishi. Fundisho ya kufukuza watu nyumbani acha. Ila kama una kijana amefikia umri, ni kijana anakalia kuangalia TV tu, huyo fukuza. Ila kama angalii TV anaamka anaenda kupiga kibarua, mpe muda, ila jipanga kapange. Kama nimekukwaza mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Naomba usimame. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Promover TV, a home of testimonies.